Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Je, una ndoto za kusoma nje ya nchi lakini hauna kipato cha kutosha kukamilisha ndoto yako? Je, umewaza ni wapi unaweza kupata mkopo usio na riba wa kukuwezesha kusoma nje ya nchi? Global Education Link wakishirikiana na Mwalimu Commercial Bank waweza kukamilisha ndoto zako kwa kukupa mkopo nafuu kwa ajili ya masomo yako. Tupigie simu namba 0677600100 au info loan@gel.co.tz. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Taasisi ya Jamiatu Akhlaqul Islamia JAI ngazi ya taifa imewasili mkoa wa Kagera wilayani Bukoba katika harakati ya kupeleka mbele taasisi ya JAI katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Akizungumza na JAI TV, katibu mkuu JAI Taifa Sheikh Saad Ahmed Salim, baada ya kufungua tawi la JAI mkoa wa Kagera wilayani Bukoba, amesema ni furaha kwao kama viongozi katika kufungua tawi hilo, ikiwa ni miongoni mwa malengo ya taasisi hiyo katika kuendea majukumu yao katika jamii.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, kikubwa ambacho kimetuleta katika mkoa huu wa Kagera ndani ya jiji hili la Bukoba ni kutekeleza maazimio ambayo tumeyaweka kutokana na mfumo wetu wa kazi hizi za JAI. Miongoni mwa maazimio yetu makubwa kabisa, tulifika mahali tulisema kule nyuma kabisa tukianza kuipeleka hii taasisi mbele kwamba ni lazima na Mwenyezi Mungu atusimamie katika hali tunayohitaji JAI ienee ima Tanzania mzima ama ikiwezekana ulimwenguni kote, kwa maana lengo sio Tanzania tu, hapana, lengo pia iweze kuvuka mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo kilichotuleta hapa Kagera ni kutekeleza maazimio ya vikao vyetu mbalimbali ambayo yanatutaka sisi JAI ienee Tanzania mzima. Kwa kweli kwanza niseme tu nina furaha kubwa sana. Furaha ya kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unapolipanga jambo na kisha Mwenyezi Mungu akakupa fursa ya kulitekeleza, kwa kweli iko haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Niseme alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini furaha yangu ya pili, wenyeji wa mkoa wa Kagera, namna walivyotupokea, namna walivyoipokea JAI, naweza nikathubutu kusema kwamba kama yako maeneo yaliweza kuipokea JAI kwa furaha tena kwa amani, basi Kagera inaweza ikashika ima namba ya kwanza ama ikashika namba ya pili. Pamoja ni kweli tumepeleka JAI maeneo mengi, lakini kwa kweli eneo la Kagera ama mkoa wa Kagera, hasa katika jiji hili la Bukoba, mashallah, JAI imepokelewa kwa kiwango kizuri tena kikubwa, na kama nitaulizwa asilimia, basi naweza nikasema ni 80%.
Naye amiri mkuu mteule wa taasisi ya JAI wilaya Bukoba mkoani Kagera amefurahishwa na kitendo hicho, huku akiahidi kutekeleza majukumu yake sambamba na kuwataka Waislamu kujitokeza kwa wingi katika kuunga mkono taasisi ya JAI ili kufikia malengo yaliyokusudiwa katika kuhudumia jamii.
Kusema kweli niseme tu kwa sababu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu JAI ipo kwa ajili ya kusaidia jamii kwa ujumla. Na mimi katika kazi za kusaidia jamii ni mmoja wao. Kitaaluma mimi ni mtaalamu wa masuala ya viungo. Lakini katika uteuzi uliofanyika nishukuru Mwenyezi Mungu kwamba tutatekeleza kwa mujibu wa taratibu, katiba na sheria za nchi inavyohitajika. Waislamu wa Bukoba nawaomba tu niwaambie waipokee JAI kama taasisi ya kusaidia jamii, jamii ya Watanzania, jamii ya watu wenye matatizo, jamii ya watu wenye shida. Kwa hiyo niombe tu wawe na moyo wa kuangalia ni taasisi tofauti na baadhi ya taasisi ambazo zimekuwa zinakuja na kufa. Niwaambie tu kwamba viongozi wawe na moyo na sisi kwamba tutatekeleza kama tulivyoagizwa na kama katiba ya JAI inavyoelekeza.
Furaha ni kubwa, ni swala ambalo tunalifanya mtu mmoja mmoja. Tuna udhoefu wa dawa wa kidawa, lakini tumepata faraja kubwa na furaha kubwa. Tunakuhakikishieni kwa msaada wake Allah itapendeza, na tunatamani ipendeze watu waje waige Bukoba ilivyofanya, na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa dhima hii. Ni dhima, upande mmoja na furahi, upande nasikitika. Masikitiko yangu, furahi nimezungumza. Masikitiko ni kwamba Allah asitupe mtihani wa kukata tamaa katika hili, maana pia ni swala la ibada, na ukizingatia shetani ana mpango wake wa kuharibu ibada hii. Kusema kweli tumefurahi sana.
Naye amirati mteule wa taasisi ya JAI katika mkoa wa Kagera wilayani Bukoba amewataka wakina mama wenzake kujitokeza kwa wingi katika harakati hizo, kwani wana mchango mkubwa katika jamii katika kutoa huduma.
Yaani furaha yangu ni kubwa kwa sababu kazi hii ni ya Allah, aliyeniteua ni Allah, kwa sababu sikuwa nategemea kama nitakuwa kiongozi wa JAI, lakini nimepata leo, na mimi naahidi kwamba kwa muda nitakaokuwa nao na uhai nitaweza kuitumikia vyema JAI Allah atakavyokuwa amenikadiria. Alafu nitafanya kwa sababu ni kazi ambazo ninazifanya magereza, nakwenda na nina darasa magereza kila mwaka napeleka futari na ninakwenda kuwaona mara kwa mara. Kwa hiyo ni kazi ambayo nimeongezeka katika ile kazi, sio kwamba itakuwa ni ngeni kwangu, lakini nitaweza kuifanya kwa kadri Allah atakavyokuwa ameniwezesha insha Allah. Kina mama nahamasisha kwamba bwana wajiunge, kwa sababu Allah ndo alichowapa Allah kama mali nini nini ni hazina ya Allah. Kwa hiyo hazina ya Allah ni kuwatumikia waja wa Allah. Kwa hiyo wasisite kutoa sadaka zao pale wanapoenda kuombwa kufanya, na waweze kujitolea kwa hali na mali ili kuweza kuifanikisha JAI mkoa wa Kagera.
Taasisi ya JAI ngazi ya taifa imewakilisha viongozi mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania ikiwemo Zanzibar, Tanga, Dar es Salaam, Morogoro, Mwanza, sambamba na mjumbe kutoka Mombasa nchini Kenya.
Ni ibada ya safari ndefu ambayo tumeweza kutoka kule visiwani Zanzibar hadi jijini Dar es Salaam, Morogoro mpaka kupitia Dodoma hadi tumefika huku Kagera, wilaya ya Bukoba, hapa ndo tulipo. Na hivi ninavyokuambia kwamba JAI ama na ujumbe wake umeweza kuja kuleta taasisi hii katika wilaya hii ya Bukoba, mkoa wa Kagera. Na kama viongozi ambao wameteuliwa ama viongozi wateule walivyozungumza ya kwao mawili matatu juu ya taasisi hii na vile ambavyo wameipokea, na wamehakikisha kwamba ama wameahidi kuyatekeleza yale ambayo wameachiwa pamoja na kuweka mbele malengo na maslahi ya taasisi hii kwa ujumla. Nikiripoti kutoka hapa wilaya ya Bukoba mkoani Kagera, Fahmi Suleiman, JAI Online TV.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.